Na mimi hautaguswa wala hakuna kitakachosimama juu yako kwa jina la Yesu. Mkuu wa mkoa, sisi tuko watano, tumevunjiwa nyumba zetu hapa Ngaramtoni, hatuna hata pa kulala, na waliosababisha tuvunjiwe nyumba zetu ni baraza la kata la hapa Saitabao, kwa sababu waliendesha kesi kwa upande mmoja na tukakosa haki yetu, na mwenyekiti ndio aliyesababisha haya na watendaji wa baraza la kata, kwa sababu mwenyekiti ndio ametuuzia eneo. Alivyotuuzia eneo akaja kutubadilikia kwamba kutuita sisi ni wavamizi na hatujavamia pale. Tumeenda kliniki ya waziri mkuu pale tukaomba tusaidiwe, kamishna wilaya akatusaidia, lakini sijui nani aliinuka tena akaenda zikavunjwa zile nyumba. Japo hukumu ilitoka mahakamani, lakini sasa sisi tulichanganywa na mwenyekiti kwa sababu alienda kwa huyo ambaye alimpa idhini ya kuuza ile eneo, akamwambia atamlipa hela, na nyumba zetu tano zimelala kwa deni la milioni 15 na laki 6. Mkuu wa mkoa, hatuna pa kulala saa hizi. Hata mwenzetu mmoja amezika mtoto juzi kwa sababu ya mgogoro wa ardhi huu. Mimba imeharibika kwa sababu ya kesi, nyumba zimevunjwa, hatuna hata pa kulala, watoto wanatangatanga, na mwenyekiti eti anadai kwamba ati atatulipia kodi. Sijui kama anaweza kutulipia kodi sisi ya nyumba sisi wote, alafu kesi iendelee. Na wanasheria wako wametusaidia na wamesema wanafanya review ya hii kesi. Sasa sisi hatuna hata pa kulala, mkuu wa mkoa, tunaomba utusaidie, maana waliofanya makosa ni baraza la kata na mwenyekiti. Mwenyekiti ndo anahusika. Tunaomba utusaidie baba, tumevunjiwa nyumba zetu, hatuna pa kulala, hatuna pa kulala kabisa.
Aya, mwenyekiti yuko wapi?
Mwenyekiti anaitwa Lucas,
Ni mwenyekiti wa kijiji.
Ndiyo, anaitwa Lucas Megilena,
Mwenyekiti Lucas yuko wapi? Na mheshimiwa mkuu wa wilaya ananiambia aliweka maelekezo ya kwamba hizo nyumba 5 zisibomolewe.
Ndiyo, na mkuu wa wilaya
Alivyoondoka wakaenda kubomoa hizo nyumba.
ndiyo baba, hatuna pa kulala, hatuna pa kulala kabisa, hatuna pa kulala, nyumba zimelala chini baba, nyumba zimelala chini.
Mwenyekiti huyo yuko wapi huyo Lucas? Mtendaji yuko wapi?
Mwenzetu amepoteza mtoto, mwenzetu amepoteza mtoto hivi hivi,
Sababu nikiwauliza wameshinda kesi ipi wananiambia zote. Sasa naogopa hata kuwakabidhi wawasaidie, kwa sababu nikiwakabidhi inawezekana nikaja tena mkutano mwingine nikaambiwa yale.
Yale yale baba.
Tufanye hivi. Mkuu wa wilaya alifahamu na alitoa maelekezo, na mimi nampa maelekezo alisimamie pale alipoachia maelekezo ya kwamba wasibomoe, wakaenda kubomoa, manake wale walikaidi amri wake.
Ndio baba, ndio babangu, ndio baba, ndio baba, ndio, ndio baba,
Akamate kwanza hao, ashughulike nao, alafu mtandao wao wote upatikane na tuone haki yenu iko wapi.
ndio baba, ndio babangu mzuri,
Kwa kipindi hiki mtuvumilie, kwa sababu hatuwezi kuwa na jibu la ghafla kwa nyumba ambazo zimeshakwisha fanya nini.
ndio baba, zimevunjwa baba, tuna
Niwaombe wananchi wema, wasamaria wema, watusaidie kuwahifadhi wakati tunatafuta majibu ya kudumu, si ndio ndugu zanguni?
ndio baba, tunashukuru baba, tunaomba utusaidie.
Ngwacha mkuu wa wilaya, kwa sababu yeye mwenyewe ameniambia alishatoa maagizo, alafu kumbe alivyoondoka wao wakafanya nini?
Ndio wakavunja, hata kamishna alilalamika sana, wakasema nani ametoa jukumu hilo la nyumba hizo zivunjwe, lakini wakaenda kwa ukorofi wakavunja mpaka wakala makanda ya watoto huko nyumbani.
Haya, tutaelewana tu. Hapa ni spana mpaka kieleweke. Tutawapata tu. Kwa acha nimwachie mkuu wa wilaya alisimamie.
Ndio.
Sawa?
Asante baba.
Haya. Kuna dada yuko pale, naomba. Mimi napenda waliokaa kwenye utaratibu kule. Huyo huyo.
Nashukuru Mheshimiwa Mkuu. Nakupenda na nampenda Mama Samia. Mimi hapa naishi hapa Ngaramtoni, kata ya Olmotonyi. Kidogo mvua ikinyesha, maji huwa yanatuvamia nyumbani, yanaingia mpaka ndani, yanaharibu vitu. Kwa mfano kuanzia mwaka jana, mvua ilinyesha kubwa mno hasa Ngaramtoni. Maji yakaingia mpaka ndani. Tukaenda kushtaki kwa mwenyekiti, mtendaji, balozi. Wakaja akatembelea pale nyumbani. Wakakuta maji yametuharibia madaftari, nini, vitu vikaharibika. Lakini hawakuchukua hatua yoyote. Tukawaambia kuna upande wa chini pale kwetu kuna mama ambaye ameziba mkondo wa maji. Tukawaambia naomba tusaidie kuzibua mkondo wa maji. Wakasema tutazibua ule mkondo wa maji. Lakini nashangaa baadaye wameenda kazunguka kwa ule mama, tunasikia wanaongea kule. Hawakurudia tena kuja kutuambia cha mkondo wa maji wala nini. Mvua tena ikanyesha mara ya pili. Maji yakaingia ndani. Tukarudi tena kushtaki kwa mwenyekiti, kwa mtendaji, kwa balozi, bado lakini haijafanyiwa njia mpaka sasa hivi. Tunaonewa na mvua na maji. Mwenye mkuu wa mkoa tunaomba utusaidie kwa hilo, maana bado haijatendeka kitu chochote. Swali la nani, kitu cha pili. Mama yangu alifariki mwaka 2002. Akawa ametujengea nyumba pale nyumbani. Ndugu zangu wamechukua hati miliki ya nyumba, nimedai hawanipi mpaka wa leo. Nikaenda kwa viongozi wanisaidie, hawajanisaidia. Hatimaye wanasema hatutamsaidia huyu, maana hatuwezi kutufanyia chochote, maana hana msaidizi, hata hana mtetezi wa kumsaidia. Naomba mkuu wa mkoa nisaidie kwa hilo, maana mimi ni mtoto yatima, sina msaidizi. Naomba niweze kurudishiwa hati miliki ya nyumba ya mama yangu. Nyingine tena, kuna baba mmoja ambaye alikuwa anaishi na mama yangu, ameshirikiana kujenga nyumba Mererani. Tulimdai hiyo hati ya miliki ya nyumba mama yangu, maana mama yangu alisema hiyo nyumba igawanywe, ziko rumu 20. Nigawanyishe hizo rumu 20 kwa 10 kwa 10. Lakini cha ajabu ule mjaluo amekimbia, hajanipa hati miliki wala hajangea chochote. Nilikuwa naomba unisaidie kwa hilo niweze kusaidika kupata hati miliki ya nyumba mama yangu iliyoko Mererani na hii iliyoko Ngaramtoni. Nashukuru sana mkuu na waheshimiwa mlioko hapa. Amen. Bado sijasaidika.
Hii hapa Ngaramtoni. Nani anayo?
Hii hapa Ngaramtoni ni ndugu zake upande wa mama yangu ndo wanayo. Na hii iliyoko Mererani ni baba mmoja aitwa Benadi ambaye anaishi naye Ngaramtoni hapa hapa. Lakini nilimfuata tena mara ya pili, nikamfuata naomba unipe hati miliki, ni mamangu alisema unipe, akakata.
Mirasi nasemaje?
Mirathi inasema kwamba imeandikwa Angel Sirieli Moshi ndo aliyenunua hicho kiwanja.
Yani baada ya kifo cha mama
Ndio.
si mlikaa kama familia,
Tulikaa kama familia.
alafu anayetakiwa kusimamia mali za mirathi ni nani?
Ni mimi hapa natakuwa nisimamie, nikabidhiwe mimi hapa.
Kwa hiyo wale watu wameshikilia hizo mali hawajakukabidhi wewe.
Hawajanikabidhi mimi, lakini wale ambao hawajanikabidhi ni wadogo zake na mama yangu tumbo moja.
Wale ni nani zako? Kwa hiyo wadogo zake na mama yako wanataka wale mali ya mama yako.
Ndio, na hata sasa hivi kwenye process wakisubiria wakisema baba yangu ni mzee sana, amba hawezi, hatembei wala haoni. Kwa hiyo wanasema huyu mzee akishakufa tu tunamnyang'anya huyu mtoto, na nishasikia kwamba wanataka kuiuza. Kila nikiwafuata wananipiga kona kona. Chenga chenga zinakuwa nyingi.
Wako wapi? Wako hapa Ngaramtoni.
Kuna ambaye mmoja yuko Ngaramtoni na wengine wako Moshi. Lakini aliyeshikilia timiliki ni huyo aliyoko Moshi anaitwa Christina.
Haya, njoo pande huu, fungua jalada.
Na nyingine baba usisahau kuna hii ambayo iko Mererani.
Zote njoo zote, siwezi kusahau.
Haya haya baba.
Haya, msaidieni binti hapo. Haya, mwingine sasa hivi nimepata taarifa hapa ya raia mwema tu kanitumia ujumbe ambia, mheshimiwa, maliza mkutano, Usiku umeingia. Nikamwambia kwa nini? Anasema unawindwa mno. Na hata hapo Arusha kuna watu 8 na wamelipwa milioni 6 kwa ajili ya kufanya maangamizi. Maliza mkutano. Sasa mimi nawaambia mkutano hauishi, na kwa kuwa malaika wa mbingu wanatulinda mpaka haki ya mtu ipatikane, na Makonda hafi leo.